Niseme tu kwa ujumla, hali ya mkoa wa polisi Tarime Rorya ni shwari kabisa hadi sasa. Napenda kuwajulisha kuwa katika kipindi cha mwezi Julai 1 mwaka 2022 hadi Oktoba 31 mwaka 2022, Jeshi la Polisi mkoa wa Polisi Tarime Rorya limepata mafanikio mbalimbali katika kubaini, kuzuia, kutanzua na kupunguza hofu ya uhalifu na wahalifu katika mkoa wetu. Mafanikio makubwa yamepatikana kutokana na misako na operesheni mbalimbali zilizofanyika katika wilaya zote sita ambazo ni Tarime, Sirari, Nyamwaga, Kinesi, Shirati na Rorya, na pia mafanikio katika kesi mbalimbali zilizoko mahakamani. Mafanikio hayo ni kama ifuatavyo: Kupatikana kwa silaha na risasi. Jumla ya silaha mbili zilikamatwa, moja ikiwa ni bastola aina ya Pietro Beretta yenye namba za usajili TZCAR 76091 na silaha aina ya shotgun isiyokuwa na namba iliyokuwa imekamatwa na imekatwa mtutu pamoja na risasi 82 za bunduki aina ya AK47. Kupatikana kwa pombe ya moshi. Jumla ya watuhumiwa 236 wamekamatwa wakiwa na lita 2370 za pombe ya moshi ambayo ni haramu kwa jina maarufu gongo. Kupatikana na madawa ya kulevya. Jumla ya watuhumiwa 35 wamekamatwa wakiwa na kilogramu 4241 sawa na tani 4.241 za bangi, na watuhumiwa watatu pia wamekamatwa wakiwa na mashamba ekari 9.5 yanayolimwa bangi, na mashamba hayo yameteketezwa kwa moto na watuhumiwa wamefikishwa mahakamani. Aidha, watuhumiwa sita wamekamatwa wakiwa na kilo 80 za madawa aina ya mirungi. Wizi wa mifugo. Watuhumiwa 28 wamejihusisha na wizi wa mifugo wamekamatwa na 20 kati yao wamefikishwa mahakamani na waliobakia upelelezi bado unaendelea na watafikishwa mahakamani wakati wowote. Kukamatwa kwa watuhumiwa sugu. Katika mkoa wa polisi Tarime Rorya kuanzia mwezi Julai hadi Oktoba mwaka huu, watuhumiwa sugu 69 wanaojihusisha na wizi wa pikipiki, unyang'anyi wa kutumia silaha, uvunjaji na wizi wamekamatwa pamoja na pikipiki zipatazo 4. Pikipiki hizo zimeibiwa kutoka maeneo mbalimbali ya Tarime na kwenda kuuzwa katika mikoa ya Geita, Mara, Mwanza na Simiyu. Kukamatwa kwa wavamizi na wachimbaji wa madini wasiofuata utaratibu kuzunguka mgodi wa North Mara, Barrick North Mara. Jumla ya viroba 2367 sawa na tani 35.5 za mawe yadhaniwayo kuwa ya dhahabu vilikamatwa. Vilikamatwa pia kemikali aina ya mercury ikiwa na ujazo wa gramu 200 pamoja na vilipuzi vya miamba vitatu aina ya V16 visivyo na vibali ambavyo watuhumiwa 10 walikamatwa na taratibu za kisheria zinaendelea dhidi yao. Pia jumla ya wahamiaji haramu 9 walikamatwa na wakiwa wanaingia nchini bila kibali na kisha kukabidhiwa idara ya uhamiaji kwa hatua zaidi za kisheria. Kukamatwa kwa wezi wa mawe yadhaniwayo kuwa na dhahabu. Jumla ya watuhumiwa 11 wakiwemo wafanyakazi wa mgodi wa Barrick North Mara walikamatwa wakiwa na jumla ya kilogramu 61.16 za mawe yadhaniwayo kuwa ya dhahabu. Watuhumiwa hao wakiwemo watumishi wa mgodi wa Barrick North Mara watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kisheria kukamilika.